J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Habari za asubuhi. Mdhamini wa klabu ya Simba Geto Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba, mzabuni wetu wa vifaa bora kabisa Sandaland, mdhamini wetu kutoka Mbet Alan, tunawashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Viongozi wa matawi ya Simba wakiongozwa na katibu wa wilaya. Nimeona wapiganaji wetu wengi sana wa Simba wakiwepo hapa na mashabiki wetu wa Simba, waandishi wa habari. Karibuni sana kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa nini ni historia? Kwa sababu African Football League inafanyika kwa mara ya kwanza duniani hapa Tanzania. Kwa hii ni historia kubwa sana. Kwa sisi tujione ni watu wenye bahati kubwa kuwa sehemu hii kubwa ya historia ya michuano hii ambayo inafanyika hapa kwa mara ya kwanza Tanzania na itazinduliwa tarehe 20 Tanzania. Kwa mechi ile sio tu kwamba itakuwa kati ya mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini itakuwa ni siku ya uzinduzi wa African Football League kwa nchi zote 8. Michuano hii inayofanyika itafanyika Tanzania. Hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Hii ni heshima kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Lakini ni heshima kubwa zaidi kwa Simba Sports Club ambao kwenye ukanda huu wa CECAFA tumekuwa ni vinara. Kwa kwenye eneo hili kwa kweli tunahitaji kujipigia sana makofi kwamba haikuwa ni bahati tunaamini, lakini tumeweza kufanikiwa kwa kuwa tunastahili. Hili ni jambo la msingi sana. Leo hii ni siku kubwa, na siku kubwa ina wazungumzaji wakubwa. Keynote address yetu itatolewa na mwenyekiti wetu wa board kwa kujua uzito wa tukio hili. Lakini pia kabla mwenyekiti wa bodi na kujua tunaenda kufanya nini leo, isingekuwa jambo jema kabla mimi sijamkaribisha mwenzetu kutoka Sandaland, au rather ambaye mtu anaweza kuifanya hii kwa usahihi sana, ni mshereheshaji wetu Ahmed Ali. Naomba uwalete kwa mbwembwe zote Sandaland hapa waje wazungumze ubora wa vifaa vyetu, na kwa kweli wameweza kufanya kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi makubwa jamani. Jezi zimepatikana kwa wakati, jezi zimekuwa zina ubora mkubwa sana. Na mimi sio mzungumzaji wa hayo tunaenda kufanya nini leo, ni chairman wetu na Sandaland watatueleza hapa. Kwa hiyo Ahmed, naomba wewe kwa mbwembwe zote uwalete Sandaland hapo wazungumze, na baada ya hapo naomba wewe ndio mkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi kuja kuzungumza hapa na kufuata protocol nyingine ya tukio hili. Nashukuru sana.
Asante sana CDO, na nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha ndugu Yusuf Omar, mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear, aje atueleze maudhui ya sisi kuwa hapa asubuhi ya leo. Karibu sana mkurugenzi. Wanasimba wana shauku kubwa. Mbona begi lako umeliacha bwana?
Ile begi
Na kazi maalum ambayo muda wake haujafika. Basi karibu.
Mabibi na mabwana, awali yote tumshukuru Mungu kwa kufikisha siku ya leo.
Lakini haitoshi, niwashukuru viongozi wote wa Simba, mashabiki na fans wote kwa ujumla walioko ndani na nje ya nchi hii. Pia niseme nitoe shukurani kubwa sana ambazo hazina kifani kwa kubarikiwa kufungua mashindano makubwa kabisa ambayo hajawahi kutokea kama alivyosema mtendaji mkuu hapa kwetu Tanzania. Kwa kweli huo ni hatua kubwa kama club, lakini ni hatua kubwa kama nchi. Tuendelee kushukuru kwa club ya kubwa kabisa ya Simba kuendelea kuwa na imani na Sandaland Group, na kwa kweli imani hiyo imetupelekea sisi kujituma na kuonesha kwamba tunaweza kufanya kile ambacho kilikuwa ni matarajio ya wengi, na nyie ni mashahidi, na Tanzania ni shahidi, na hata dunia ni shahidi. Kwa hiyo leo kwa kuwa tunakwenda kufanya kitu kikubwa pia, hatuwezi kwenda hivi hivi. Watu wakubwa wanapokwenda sehemu, ukubwa ule lazima uonekane. Na kwa maana hiyo tukaona tuje na kitu kingine kikubwa ambacho kwa ukubwa wa Simba kitakuwa ni sehemu ya fahari ya wapenzi, washabiki na watu wote, kwa sababu jezi zetu nikwambie kila mtu anavaa. Kwa hiyo ni jezi ambazo sio tu fans wa Simba, lakini ni jezi za watu wote. Na kwa ubora huo tunakuja na kitu kimoja kizuri sana ambacho kwa kweli tusisemi mengi kwa sababu kipo hapa. We are not talking of tomorrow, tunaongelea leo. Na leo ukiona lile begi lina mambo, na ndio maana nimesema wakati wake ukifika litaongelewa zaidi. Na kwa maana hiyo nisisemi maneno mengi, lakini leo ni siku ya ufunguzi rasmi wa jezi ambayo itatumika tarehe 20 siku ya mashindano yetu sisi, ambayo tutakuwa ni sehemu ya kufungua mashindano ya AFL, African Football League, ambayo itafanyika kwetu hapa Dar es Salaam, uwanja wetu wa mpira wa Mkapa. Kwa maana hiyo, na nikwambie kitu kimoja kwamba mimi nishapokea simu nyingi sana. Sasa mimi ni mmoja wa msemaji wa Sandaland Group. Kwa hiyo mambo mengi huwa napokea. Watu wengi washa request tuwatengenezee jezi duniani. Kwa hiyo jezi hizi zimevuka mipaka ya Tanzania. Wana Simba tujipigie makofi kwa sababu Simba ni kubwa, imeonyesha ukubwa wake, na jezi tulizovaa na tunazovaa za Simba ni jezi bora kabisa, hazijawahi kutokea. Kwa maana hiyo niseme, nisipunguze, nisiongei sana kwa maana jezi hazijafunguliwa. Sasa ni mwachie semaji bingwa kabisa wa Simba Sports Club aendelee na itifaki nyingine. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear ndugu Yusuf Omar Yenga kwa dibaji hiyo ambayo sasa sina shaka ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania ambao wanatufuatilia hivi sasa wameshafahamu dhumuni kuu la sisi kuwa hapa asubuhi ya leo. Dhumuni kuu la sisi kuwa hapa asubuhi ya leo ni uzinduzi wa jezi maalum ambazo tunakwenda kuzivaa, tunakwenda kuzitumia kwenye michuano ya African Football League AFL, mashindano yetu peke yetu, mashindano ambayo ni haki yetu Simba Sports Club. Na ni sunna unapokwenda kwenye sikukuu uwe na nguo mpya. Kwa hiyo Sandaland wakaona tunapokwenda kwenye sikukuu ya Oktoba 20, wanasimba wasivae jezi ya zamani, badala yake waende na jezi mpya, waende na jezi ambayo inalingana hadhi na mashindano husika. Na sio jambo dogo ndugu zangu, katika bara zima la Afrika timu 8 pekee ndizo ambazo zinakwenda kushiriki mashindano hayo. Watu wanatuonea gere kweli kweli, wanatuonea donge kweli kweli. Sasa wakati wanatuonea donge tunashiriki michuano hiyo, Na tunakwenda kuwaumiza tukiwa na jezi mpya kabisa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.